Mwanamke mmoja kutokea Australia aliyejulikana kwa jina la Sakina Muhammad ameweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 jela mara baada ya kumlazimisha binti yake kuolewa na mwanaume ambaye hakuwa akimpenda. Lakini pia ndoa hiyo imeweza kusababisha kifo cha binti Rukia Haidal. Mwanamama huyo imekuwa ni tabia yake kufanya hivyo kwa binti yake. Rukia akiwa na umri wa miaka 15, mama yake aliweza kumtafutia mwanaume wa kumuoa na ndoa hiyo haikuweza kudumu kwa muda mrefu. Ilikaa ndani ya muda wa miaka 2 tu na wakaweza kuachana kwa kupeana talaka. Kipindi kimepita, mama yake Rukia akasema tena inabidi Rukia aolewe ili kuleta heshima katika familia. Mwanamama huyo Sakina aliweza kumpata mwanaume aliyejulikana kwa jina la Muhammad na kuweza kumuoza binti yake, lakini binti yake yeye hakuwa akitaka kuolewa kwa sababu alikuwa anasoma na alikuwa na umri wa miaka 21. Alisema yeye anataka kusoma, lakini pia mara baada ya kumaliza kusoma apate kazi, na umri ambao alijiwekea yeye kuolewa ilikuwa ni kati ya miaka 27 au 28. Hapo atakuwa tayari kuolewa na kuendeleza maisha ya ndoa. Lakini mwanamama huyo hakuwa ametaka hicho kitu na kumforce binti yake kuolewa na mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina la Muhammad. Lakini sifa kubwa ya mwanaume huyu, anajulikana kama mwanaume mwenye ukatili sana, ana vitendo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndoa ikawa imepita na alitoa mahali ya dola za Kimarekani 14,000, mali nyingi sana kwa huko. Kwa hiyo walifunga ndoa na wakaanza maisha ya ndoa. Mara baada ya wiki 6 kutimia tangu wamefunga ndoa, Rukia pamoja na Muhammad, Muhammad aliweza kutuma ujumbe nyumbani kwa kina Rukia na kusema kwamba mke wake anawahi kulala, lakini pia hafanyi usafi wa nyumba. Na masaa machache baadaye mume wake huyo ambaye ni Muhammad aliweza kuchukua kisu na kumuua Rukia. Sifa mojawapo kubwa ambayo nimekwambia anasifika huyu mwanaume ni kwamba ni mwanaume mwenye roho ya ukatili sana. Kwa hiyo kuua kwake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo polisi waliweza kufika nyumbani kwa Rukia pamoja na mume wake Muhammad na kuweza kumchukua mume wake huyo. Walikuta maiti ndani, mume wake akiwa amemuua Rukia. Muhammad amefungwa kifungo cha maisha kwa kumuua Rukia, na mama yake Rukia ameweza kukamatwa na kupeleka kituo cha polisi. Kosa la kwanza, kumlazimisha Rukia kuolewa na mwanaume ambaye hakuwa akimpenda. Jaji mkuu wa Australia amesema kwamba ni kinyume cha sheria kwa nchi ya Australia kumlazimisha binti kuolewa na mwanaume ambaye hamtaki, lakini kuolewa kabla ya wakati ni kosa kubwa sana. Na hii ni fundisho kwa wote ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Sio Australia tu, ipo nchi mbalimbali, hata Tanzania pia ipo, kumlazimisha binti kuolewa na mtu ambaye hamtaki wala hampendi wala hayuko tayari kufanya naye maisha. Hiyo tunaita misuse of power. Endelea kufuatilia vipindi vya Nje ya Box TV Updates. Usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kulike, na maoni yako juu ya hili ni yapi? Jina langu ni Nifa Alice.